Mradi huu wa ujenzi wa madarasa ulianza tarehe 3 mwezi wa 6 2021 kwa kutumia utaratibu wa force account, ambapo kamati ya usimamizi, kamati za usimamizi ziliundwa. Kamati hizo ni kamati za ujenzi, kamati za manunuzi, kamati na kamati za vifaa. Shule ya msingi Mtyangimbole imepokea jumla ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na uwekaji wa samani. Kwa ujumla, mradi huu umepokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 40 na nguvu za wananchi milioni 5 na laki 5 na kufanya jumla kuu milioni 45. Aidha, matumizi halisi ya ujenzi huu ni shilingi milioni 41,107,000 kwa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja na choo ya ndani na samani. Fedha iliyobaki ni shilingi milioni 4,393,000 ambayo itaondoa kibali kwa ajili ya ukarabati wa madarasa baada ya kukamilika kwa mradi uliokusudiwa.
Lakini tumeangalia mradi na gharama tuliosomewa iliyotumika. Tuwapongeze wasimamiaji wa mradi. Sehemu ambayo mradi wasimamiaji wamejitahidi ni lazima tuseme, kwa sababu tumepita kwenye miradi hii ya EP4R ambayo milioni 40 kwa madarasa mawili, tumeona changamoto zilizokuwepo, lakini kwa madarasa haya na fedha ilikuja kwa ajili ya madarasa mawili tu, lakini wamejenga madarasa mawili, wamejenga na ofisi ya mwalimu pamoja na choo, lakini pia na madawati. Kwa hiyo usimamiaji ulikuwa mzuri na ndio maana tumepata vitu vyote hivyo, lakini pia na chenji imebaki. Hongereni sana. Na Mwenge wa Uhuru umeridhika na usimamiaji wa mradi huu, na Mwenge wa Uhuru unazindua madarasa haya mawili.